Mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, lakini pia ni msomi kwenye nchi hii. Niko hapa mbele yenu kutoa ufafanuzi wa mambo machache ambayo kimsingi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yanazusha taharuki mbalimbali. Kwa hapa kutoa ufafanuzi wa hayo mambo, lakini pia kutoa taharuki kwa baadhi ya wananchi, kama sio wananchi wote wa nchi yetu. Siku mbili tatu nyuma, nadhani wengi ambao mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa na taharuki kutokana na taarifa ya mbunge Mpina na shutuma mbalimbali kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Sasa kinachoendelea hakina afya kwa nchi yetu. Kwa maana mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi na msomi, nimeona kuna tija ya kuja mbele za watu na kuzungumzia baadhi ya vitu. Kwanza mimi nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua alizozichukua baada ya ile taarifa. Kumekuwa na minong'ono mingi sana na hata sisi wa Tanzania tumekuwa tunajiuliza. Mheshimiwa Mpina aliombwa ushahidi bungeni, lakini hakuleta. Tulibaki na maswali wa Tanzania baada ya kuona ule ushahidi, baada ya kupelekwa bungeni ule ushahidi ukapelekwa uraiani. Sasa sisi kama Watanzania tulitegemea Mheshimiwa Mpina apeleke ule ushahidi bungeni na si kuleta huku uraiani. Kwa maana kwamba sisi tulikuwa tujui nia ya Mpina ni nini. Nia ya Mpina ilikuwa ni kuleta taharuki kwenye jamii, ama ndo alikuwa anahisi anaweza akapata majibu sahihi kutokea bungeni au majibu kutokea kwa serikali. Kiukweli sisi kama Watanzania tulipatwa na mshangao sana na mshtuko. Tulitegemea yeye asubiri, kwa sababu alishaambiwa atapewa majibu na nani? Na bunge. Lakini yeye hakutaka kusubiri. Kwa tulijiuliza sana kama Watanzania, nia yake hasa ilikuwa ni nini? Nia yake ni kupata majibu au kuzusha taharuki kwa wananchi? Kikawaida hata sisi katika nyumba zetu tunazoziongoza, naamini baba anaposema kwamba nitakupa majibu ya kitu fulani, wewe ukatoka nje na kuanza kuzungumzia yale mambo, ni kumvunjia heshima babako. Kwa hiyo kipekee niseme Mheshimiwa Mpina alitakiwa asubiri kile ambacho ameambiwa na bunge kifanywe kazi. Lakini pia swala la Mheshimiwa Mpina kutoka nje ya bunge na kuomba ushahidi, hiyo ilikuwa ni kama kushinikizo kwa spika wa bunge. Hali hiyo sio nzuri na imezusha taharuki sana, kwa sababu majibu yalikuwa yanatakiwa yatolewe na bunge na sio kuleta vitu uraiani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo tunasema sisi wananchi au Watanzania tuje tuvitolee ufafanuzi. Inakuwa haina afya kwa nchi yetu. Sisi tunavyoona viongozi wanatakiwa waelewane kwamba maelekezo ni haya, anatakiwa mtu ayafuate. Lakini mtu anapotoka na kugeuza yale maelekezo kupata public figure kwa watu wengine na kuwa sio vizuri. Spika bunge nimpongeze sana kwa sababu kwanza ameonyesha ukomavu. Ameonyesha ukomavu kwa nini? Spika bunge hakushindwa kumchukulia hatua Mheshimiwa Mpina, lakini yeye akaamua kumpeleka Mheshimiwa Mpina kwenye vyombo husika vinavyohusiana na nidhamu kwenye bunge. Ndugu wanahabari, amempeleka kwenye chombo kingine ambacho kiko huru kufanya maamuzi na kumhoji. Kwa hiyo mimi niamini na naamini spika wa bunge ni mtu ambaye ametumia busara sana. Kama asingetumia busara, angeamua kufanya maamuzi kwa jazba, basi saizi tungekuwa tunarudi kule nyuma bungeni kuwa na mambo ya vurugu vurugu. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma, ndugu wanahabari, Mabunge yaliyopita, maspika bunge waliopita wengi walikuwa wanakuchukulia hatua bila kuvunja kanuni na taratibu za bunge. Lakini busara na subra ya spika wa bunge ndo leo tunaona mpaka sasa hivi bado tuna utulivu kwenye swala zima la nchi yetu. Lakini kile alichofanya Mheshimiwa Mpina ni taharuki. Ndugu wanahabari, mimi na imani sana, na imani na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwamba itaenda kutenda haki kwa kile ambacho kimetokea. Kwa maana Mheshimiwa Mpina atapewa fursa ya kusikilizwa hoja zake na Watanzania kujua hatima ya ushahidi wake, kwamba je, alichokuwa anakiongea Mheshimiwa Mpina kina ukweli ama alitaka tu kuzusha taharuki kwa wananchi. Ndugu wanahabari, na imani kamati itaangalia lengo kuu la Mheshimiwa Mpina ilikuwa ni nini. Kama Mheshimiwa Mpina hakuwa na lengo zuri na ushahidi wake hautakuwa sawa sawa, mimi na imani kile chombo kitaenda kutoa adhabu, kwa sababu yale au mambo aliyofanya ni ya taharuki, ni ya fujo kwenye nchi yetu. Lakini spika ametumia busara na hekima kumpeleka kwenye kamati zile za nidhamu za bunge. Kwa hiyo nadhani na imani zile kamati zinaenda kutenda haki kwa Mheshimiwa Mpina. Cha muhimu yeye ni kuhakikisha anapeleka ushahidi ambao unatakiwa na ile kamati. Ndugu wanahabari, naomba niseme ifuatayo. Haya mambo ya kisheria si mambo ya kuwachukulia kimihemko au na jazba. Tunajua bunge ni chombo huru na kuna miongozo kwenye bunge. Sawa sawa. Ili zichukuliwe hatua kwenye bunge, tunatakiwa tupitie pande zote mbili. Kwa maana hivyo ushahidi, kitu kinachozungumzwa. Bunge halichukui maneno ya sehemu moja, sehemu zote mbili tunazipitia, kwamba hapa alichozungumza kina usahihi au hakina usahihi. Na kama nilivyosema, sisi wengine ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi na pia ni wasomi. Tumepata fursa hii ya kuchambua na tungepata fursa pia ya kutoa maoni. Ni kama hivi mnavyoona tunatoa maoni yetu kwamba kuna 1 2 3 na sisi tunazungumza, sababu nchi ni yetu sote. Sasa kitu kingine kilichonishangaza kwa Bwana Mpina, baada ya kupewa maelekezo na bunge kwamba majibu yatatoka humu, yeye ametia mpira kwa pani, ametoka nje, anaenda kupeleka vitu mtaani. Sasa sijui anataka huruma wananchi, anataka majibu au anataka nini? Unajua, ukijiuliza dhumuni la hoja yake baada ya kutoka nje ya bunge ni nini, hupati. Anasema tu kuna nani za ufisadi, kuna ishara za ufisadi. Mimi ukiniuliza leo masuala ya ufisadi kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, mimi nakataa. Sioni sababu ya ufisadi. Hata sioni mahala ambapo Mheshimiwa Bashe ametengeneza mazingira ya ufisadi. Kwa maana moja, Mheshimiwa Bashe hakutoa vibali vya kuagiza sukari kwa mkono wake. Badala yake aliagiza Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo hiyo ina instrument ndani yake ambayo inaitwa NFRA, National Food Reserve Authority. Ukiangalia historia ya NFRA, National Food Reserve Authority, ilianzishwa mwaka 1973 mpaka 75 Baada ya ukame. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama wa chakula, lakini pia kuhifadhi akiba ya chakula toshelevu kwa mahitaji ya nchi. Hayo ndio yalikuwa malengo ya NFRA. Kwa sababu ya ukame ambao ulitokea kipindi hicho 73 mpaka 75, tukaanzisha NFRA ili tuwe na reserve ya chakula ndani. Na Mheshimiwa Bashe alitoa kibali kwa NFRA, aliagiza NFRA kutoa vibali vya uagizaji wa nini? Wa sukari. Sasa unaposema Mheshimiwa Bashe amekuja na ufisadi, mimi kiukweli sidhani kama hiyo hoja ina mantiki. Hiyo hoja haina kabisa mantiki. Nia ya Mheshimiwa Bashe ilikuwa ni njema kabisa, kuhakikisha NFRA haikosi sukari ndani, haikosi sukari nchini. Na nyinyi wote mnajua umuhimu wa sukari. Kila Mtanzania anatumia sukari. Demand ya sukari ikiwa kubwa, alafu sukari iko ndogo ndani, ndio pale tunasema kwamba unaweza kukuta mfumuko wa bei, walanguzi umuhimu wanaingia, kila mtu anapanga bei anavyojisikia. Sasa kama wewe unataka kunusuru nchi, unasemaje Mheshimiwa Bashe ni fisadi ikiwa yeye alitoa vibali ili sukari iagizwe ije irescue situation kama hizo? Mambo ya ulanguzi wa sukari, bei kupanda, wananchi wa chini wangeweza kuafford kukimbizana na bei ya sukari? Kwa hiyo mimi ukiniletea hoja ya kwamba Bashe ni fisadi, sijui kuna alama za ufisadi, mimi nakataa. Nia ya Bashe ilikuwa ni njema, kuhakikisha sukari inapatikana nchini tena kwa wingi, ili kila mmoja wetu aweze kuafford kununua sukari. Kwa hiyo kipekee NFRA kuna wataalamu ambao wanaweza kupambana na majanga ya njaa, wana uwezo wa kusambaza chakula kwa haraka, na ndio maana walipewa dhamana ya kuhakikisha wanatoa vibali vya sukari na watu wapate sukari nchini. Kwa hiyo mimi hapo siamini kabisa kama Mheshimiwa Bashe alikuwa na chembe ya ufisadi kwenye, alikuwa na nia njema kwa nchi yake, ndio maana akafanya hivyo. Ndugu wanahabari, tulikuwa tunakwenda kwenye mwadimiko wa sukari, na kama mnavyojua tatizo lilitokea kipindi cha mwezi wa Ramadhani na kipindi cha sikukuu ya Pasaka, kipindi watu wanafunga kwenye Pasaka na Ramadhani. Sasa najiuliza sana, hivi Mpina alikuwa anataka tuishi vipi kipindi hicho cha mwezi wa Ramadhani na Pasaka ikiwa matumizi ya sukari yanaongezeka kipindi hicho? Alitaka wananchi waanze tena kuilaumu serikali kwamba bei zimepanda za vitu. Ukiangalia hoja ya Mpina bado unapata majibu yenye ukakasi sana. Kitu kingine akahoji, kwa nini kampuni ya Mohammed Enterprises imepewa kibali cha kuagiza sukari? Hivi jamani, hata nyinyi wanahabari, hivi hamjihusishi na vitu kazi mbili? Mi siamini kama kupewa kibali Mohammed Enterprises kuagiza sukari ni kosa, au kampuni moja kajihusisha na vitu zaidi ya viwili ni kosa. Mi nadhani angesema tu au angeuliza kwamba je, hizo kampuni zilizopewa tenda ya kuagiza sukari zina vibali? Zimesajiliwa? Sijui tunaelewana jamani. Lakini pia ukiangalia uhitaji, kuna vitu ambavyo vinatokea hata kwa wenzetu ambao wamefanya masuala ya procurement. Kuna kitu kinaitwa emergency procurement. Kuna kipindi unahitaji kufanya emergency procurement ukiwa na mahitaji. Sasa nashangaa labda mwenzetu Mpina hakupata fursa ya kupitia hata mambo ya procurement. Kwa hiyo wanahabari, Nimeshangazwa sana. Nimeshangazwa na hayo mambo. Sasa sikuwa najua kama Mpina alikuwa anaona sio busara kwa watu wanaozalisha biskuti, juisi kupewa vibali. Nadhani yeye anaona si busara. Sasa sijui alitaka watu wafanye nini instead ya kuja kuanza kugombea na watu sukari mtaani. Mimi nadhani hoja ya Mpina haikuwa sawa sawa. Mpina alitakiwa asubiri aone wizara itachukua hatua gani, though hatua zilishachukuliwa na zilivyochukuliwa hatua nadhani ilikuwa yeye kuwa na subira na kuona zile hatua zilizochukuliwa kama zitakuwa na manufaa kwa nchi yetu juu ya swala la sukari au hazitakuwa na manufaa. Lakini swala la kutoka nje ya bunge na kuanza kutafuta relief kwa wananchi, hiyo sidhani kama ina afya. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mimi ya kwangu ni hayo machache, hayo ndo maoni yangu. Lakini kipekee pia niseme mambo yanaambuliwa bungeni basi yaache yaamuliwe bungeni. Na Mpina usitoke kaanza kutafuta relief kwa wananchi, wasingizia watu mafisadi, hiyo haitakuwa na afya kwa nchi yetu. Lengo la mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ni zuri sana. Watu wapige kazi, kazi iendelee. Lakini sasa hizi zinazoendelea zinakuwa sio nzuri kwa serikali yetu. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo. Asanteni sana wanahabari. Asanteni kwa time yenu.